Kwa upande wa TANROADS tuna mtandao wa kilomita 1426 na katika mwaka huu wa fedha tumekuwa tukitekeleza miradi yetu na mpaka sasa tumetekeleza miradi mbalimbali katika mkoa. Pamoja na miradi hiyo tumetekeleza miradi ya uwekaji wa taa kwenye barabara zetu. Kwa mfano barabara kuu tumeweka sehemu mbalimbali na hili ni zoezi endelevu, na kwa mwaka huu wa fedha tumeweza kuweka taa maeneo ya Makutano Juu, Tarime mjini, barabara ya Musoma ya Majita kwenda Musoma kwenda Majita, tumeweza kuweka pia maeneo ya Sirari. Hii yote lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapendezesha miji na maeneo yote ambayo wananchi wanakaa, ili wakati wa usiku wao wanapata mwanga na ni usalama pia kwa wananchi. Lakini pia tumeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati. Tunaendelea na ujenzi wa barabara ya kutoka Nyamuswa Bunda Kisorya yenye kilomita 56.4 na utekelezaji mpaka sasa hivi uko zaidi ya asilimia 90. Tunaendelea na ujenzi pia wa barabara ya kutoka Sanzate kwenda Nata yenye kilomita 40 na sasa hivi ujenzi umefikia asilimia 32. Vile vile tuna ujenzi wa barabara kutoka Mogabiri kuelekea Nyamongo kilomita 25, mkandarasi yupo site na sasa hivi asilimia imefikia zaidi ya 12 na miradi inaendelea vizuri. Lakini pia tunao ujenzi wa kiwanja cha ndege ambacho mpaka sasa hivi kinaendelea, tumefikia asilimia zaidi ya 47 na mkandarasi anaendelea, tunaendelea kumsimamia kwa karibu ili aweze kumaliza kiwanja kwa muda mwafaka. Lakini pia tunayo miradi mingine, tuna mradi wa Musoma Makojo kilomita 5 sehemu ya Suguti, Kusenyi Suguti ambayo ilikuwa imechukua muda mrefu, lakini sasa hivi imekamilika na mkandarasi anaendelea na kazi za pembeni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara yetu haiwi na mmomonyoko wa udongo na anaendelea kujenga mitaro ya pembeni. Na pia tuna makisio ya bajeti kwa mwaka ujao wa fedha ambao tumewasilisha, ambapo kwa upande wa barabara za matengenezo, upande wa matengenezo tunategemea kupata shilingi bilioni 17, na kwa upande wa miradi ya maendeleo tuna zaidi ya bilioni 6 na miradi mikubwa tunategemea, tumeweka makisio ya bajeti ya zaidi ya bilioni 200. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio miradi ambayo tunaendelea kuitekeleza katika mkoa wa Mara.